Mkuu wa wilaya ya Mjini ndugu Marina Joel Thomas amesema vitendo vya udhalilishaji dhidi ya watoto vinavyofanywa na wazazi vinasababisha na kutozingatiwa kwa malezi na ulinzi bora kwa watoto. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Akizungumza wakati alipomtembelea mtoto Ibrahim aliyefanyiwa vitendo vya ukatili na mama yake mzazi ambaye amekuwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja, amesema serikali ya wilaya imesikitishwa na tukio hilo na ameelezea kuwa sio la kibinadamu na linapaswa kukemewa vikali. Mheshimiwa Marina amesikitishwa na kueleza kuwa watoto wanapopata malezi bora na matunzo bora huepukana kuwa na tabia mbaya na kuwataka wazazi kuwajibika kwa malezi ya watoto badala ya kutoa vipigo kwa watoto.
Ya kuwapiga mpaka wanavunja mikono, wanavunja miguu. Kwa hiyo wito wangu tulee watoto wetu kwa vizuri, na kwa serikali kwa jumla ipige vita kabisa udhalilishaji wa watoto.
Mtoto Ibrahim anaendelea na matibabu katika hospitali ya Mnazi Mmoja baada ya kuathirika sehemu mbalimbali za mwili zilizosababishwa na kipigo.
Eti kesho utakuwa hufanyi utundu? Kakupiga siku ngapi? Siku mbili. Mbona umeumia hapa mkono, umeumia na huku? Kakung'ata?
Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.